Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema sheria mpya ya vyama vya ushirika ya mwaka 2018 imelenga kuvilinda na kuviimarisha vyama hivyo kwa kuzingatia mabadiliko ya kiuchumi yaliyopo nchini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kazi wa Zanzibar alipowasilisha muswada wa sheria ya kuifuta sheria ya vyama vya ushirika nambari 4 ya mwaka 1986 na kutunga sheria mpya inayotokana na maelekezo ya sera ya maendeleo ya ushirika Zanzibar ya mwaka 2014. Mtumwa Saidi na taarifa kamili.
Akisoma mswada huo katika kikao cha 4 mkutano wa 12 wa Baraza la Wawakilishi vinavyoendelea visiwani Zanzibar, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Maudrin Castico amesema mswada wa sheria hii unaweka miongozo, makatazo na adhabu mbalimbali zitakazosaidia kulinda mafanikio ya vyama vya ushirika.
Mswada huu unakusudia kuweka utaratibu wa kisheria wa kuanzisha Idara ya Maendeleo ya Ushirika Zanzibar ambayo itasimamia na kuhamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika vilivyo imara na vitakavyoleta maendeleo ya kiuchumi kwa wanachama wake, jamii na Zanzibar kwa ujumla.
Akiwasilisha hotuba maoni ya kamati ya maendeleo ya wanawake na utalii, mwenyekiti wa kamati hiyo Mwantatu Mbaraka amesema kamati hiyo inaamini kutungwa kwa mswada huo kutaweza kuwa na vyama vya ushirika vilivyo imara.
Ni matumaini ya kamati kwamba tukiwa na vyama imara vya msingi, vyama hivi vinaweza kuunda chama kikuu cha ushirika kilicho imara zaidi. Kamati inaamini kwamba lengo la kuwa vyama imara vya msingi litatimia kama juhudi za makusudi za kuimarisha vyama vya msingi vya zamani na vipya.
Na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameshauri wizara hiyo kuweka uwazi usajili wa vyama vya ushirika katika mswada huo ili kuweka uwazi na kuondosha manunguniko yaliyokuwepo awali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya malalamiko ambayo tunayapata sana katika hivi vyama vya ushirika ni ugumu wa kupata usajili wa hivi vyama. Yaani wanalalamika sana kwamba usajili ni umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo huko viko vyama vya ushirika, mi juzi tu nilikuwa Makunduchi na walikuwa wananielezea viko vyama vya ushirika vimeamua kufanya kazi tu hivi hivi wenyewe bila usajili, kwa sababu tu wakifuatilia usajili inakuwa mgumu.
Kwa hivyo mimi naomba tu kutokana na ushauri kupitia wizara, tutafute benki moja ambayo itakuwa hii benki ya ushirika au ya vyama vya ushirika, itakuwa benki ya mtu binafsi, lakini iwalenge sana vyama vya ushirika, wajue wapi wakimbilie.
Shughuli za vyama vya ushirika zimekuwa zikiimarika siku hadi siku na kuongezeka katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, fedha na kilimo. Hivyo kuwekwa kwa mikakati madhubuti ya kulinda kisheria itasaidia vyama hivyo kuimarika zaidi na kukua katika mitaji yao. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.